Rais John Magufuli leo amepokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2016 Ikulu jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa kamili.
Ripoti hiyo imewasilishwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Juma Assad katika hafla iliyohudhuriwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ripoti hiyo imegusa maeneo mbalimbali yakiwemo ukaguzi wa hali ya hesabu za serikali, misamaha ya kodi, ukusanyaji wa kodi na maduhuli ya serikali, uandaaji na utekelezaji wa bajeti, hali ya deni la taifa, usimamizi wa rasilimali watu, usimamizi wa mali na madeni ya serikali na usimamizi na uendeshaji wa taasisi za umma zikiwemo taasisi muhimu za kifedha na shirika la umeme Tanzania TANESCO.
Kwa unit shilingi 544, wanauza 279. Kwa hiyo una hakika kabisa kampuni hii itafanya hasara. Maana yake gross loss, yani hata kabla hujaingia kwenye operations unanunua 574, unauza 279. Una hasara kila unit 265. Faida itatoka wapi? Haiwezi kupatikana faida. Kwa hilo ni eneo ambalo tunafikiri serikali iingilie ili kuhakikisha TANESCO hainunui tena umeme ule wa.
Akizungumza baada ya kupokea ripoti hiyo, Rais Magufuli ameipongeza ofisi ya CAG kwa kazi nzuri inayofanya na ameahidi kuwa serikali itaendelea kushirikiana kwa karibu na ofisi hiyo ili kukabiliana na mianya yote inayosababisha upotevu wa fedha za umma. Hata hivyo, Rais Magufuli amemwagiza CAG kufanya ukaguzi wa kina katika sekta ya madini na kubaini mianya yote ambayo inasababisha nchi kukosa mapato makubwa, hususan katika misamaha ya kodi, mikataba mbalimbali na ulipaji wa kodi.
Tunataka katika siku zinazokuja ripoti hizi ziwe zinapungua katika maeneo ambayo yalizungumziwa mwaka uliopita, badala ya kufanya system ya repetitions. Mwaka huu unazungumza hivyo, mwaka unaokuja utazungumza hivyo, mwaka unaokuja unazungumza hivyo. Inakuwa ni kama lecture ambayo haijabadilishwa wakati dunia inabadilika.
Dr. Magufuli pia amemwagiza Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuitisha kikao cha pamoja kitakachokutanisha CAG na mawaziri wote, makatibu wakuu wa wizara zote, gavana wa Benki Kuu na wakuu wa taasisi za umma ili kila mmoja aambiwe hali ya hesabu katika taasisi yake na kuchukua hatua.
Kwa hiyo mimi nataka Mheshimiwa Waziri Mkuu upange muda huo wakaelezwe yote, na nitaomba utakapokuwa kule kwenye kikao, ndugu CAG, ukawaeleze bila woga everybody, ili kusudi watu waelewe.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.